Okay, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Love Bite, tunakutana hapa hapa TripleMedia kwa ajili basi ya kupeana mambo matamu ambayo yamejili kwa siku ya leo. Na leo nina kitu kizuri sana kwako wewe mwanaume yoyote ambaye basi unafanya swala zima la kumegana. Kuna kitu leo nimeamua kuandalia ili basi kuelekezana wapi ambapo mnakosea ama wapi ambapo mnatakiwa kuongeza ujuzi. Si kitu kingine ila leo tazungumzia basi jinsi ya kufanya mapenzi na mwanamke kwa wewe mwanaume ambaye basi tayari umeshafanya. Najua kuna vitu ambavyo unavikosea, vingine unavipatia, ila leo nitakuelekeza ni jinsi gani basi ya kufanya mapenzi ukiwa na mwanamke wako chumbani. Kaa tayari. Naitwa Mish Mapenzi, Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Tipa hapo bado anaendelea kukwambia mwanaume unasubiri nini? Acha kulalamika kwamba una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, mwanamke wako haumridhishi, nafasi unayo. Cha kufanya, changamkia nambari za simu ili basi uweze kuenjoy maisha. Kumegana ni matamu sana kuliko kitu chochote. Huu ni msemo wangu mimi, vile ambavyo naona kwamba kumegana kunaleta raha sana. Lakini kwa wewe mtu ambaye unaendelea kutuma maombi yako, unaendelea kuyapokea, na leo basi tutakwenda kuwatangaza ile listi ya watu ambao wametuma maombi yao ili kuunganishwa na watu wengine. So, twende zetu darasani kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, kumekuwa na tabia ya wanaume wengi sana kutojua basi ni jinsi gani ya kufanya mapenzi na mwanamke hadi ukamkoleza. Wengi wanachojua kwamba kila mtu akiingiza mashine yake, akipampu mashine kwenye uke, akishafika kileleni tayari anajua hapo ameshafanya mapenzi vizuri. Kwanza, kumekuwa na desturi ya wanaume wengi wanasema kwamba wanawake zetu hawatupi ushirikiano kitandani, ama wanawake wanalalamika juu ya ufanyaji wa mapenzi wa wanaume zao. Sasa ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya wewe mwanaume ili basi kuhakikisha unamkuna vyema huyo mwanamke wako? Jambo la kwanza kabisa ni maandalizi. Maandalizi kwa namna gani? Wengine mmekuwa hamjui ni sehemu zipi basi za kuwachezea wanawake, lakini pia wengine mmekuwa hamna utaratibu mzuri wa kuchezea sehemu zile ambazo zinaleta nyege kwa wanawake. Mfano mzuri, utakuta mwanaume ametoka zake kazini, amerudi labda akamis kukutana na mke wake. Hana ule utaratibu wa kusema labda ni muandae, na hata akimwandaa anakuwa mtu yule ambaye ana haraka, ameshika sikio ameacha, ameshika paja ameacha, sijui ameshika chuchu ameacha, ameshika sijui kifua ameacha. Ni nini? Unatakiwa kuwa mtu ambaye una muda mzuri wa kumwandaa mwanamke. Cha kwanza, pale ambapo uko kwenye maandalizi, unatakiwa kutumia, uwe na utaratibu mzuri wa kushika sehemu. Kila sehemu unayoshika na unapohama kwenda sehemu nyingine, kuwe basi na ushirikiano. Andaa muda wako vizuri wa kumwandaa mwanamke. Kivipi? Huenda labda sikio mmearrange leo tutafanya mapenzi na mwanamke wako. Cha kwanza, jua ni sehemu zipi ambazo kwa mwanamke zinaleta msisimko sana ili uweze kucheza nazo. Kuna masikioni, ni sehemu nzuri sana ambazo zinaleta shoti fulani hivi ya kumtamani mtu, ama hata kwa mwanamke ukimfanyia zinaweza zikawa njia rahisi ya kumuongezea yeye maji. Sasa kwenye masikio hapa kuna baadhi ya wanaume wamekuwa wakiachezea masikio ya wanawake kwa kutumia vidole. Huo sio uchezeaji. Vidole haviwezi vikachezea vizuri sikio la mwanamke. Lakini pia hata kwa wale ambao mnatumia ulimi inategemea. Je, ulimi unauchezesha kwenye sikio kwa namna gani? Mmekuwa wanaume wengine hamna utaratibu mzuri wa kunyonya masikio ya wanawake zenu. Unaramba kama mbwa labda anakumbeleza sijui kitu kwenye sahani ama anakula kitu gani. Unatakiwa uende step by step. Unalamba taratibu ili basi kumweka mwanamke wako tayari. Kama alikuwa hisia zake ziko mbali, unaweza kumleta taratibu. Lakini wengine mmekuwa mnalamba ama kunyonya kwa hali ambayo ya haraka haraka, haina utulivu, yani hamko romantic sana katika kuwanyonya wanawake zenu. Kwa hiyo cha msingi tunaanzia na hapo. Nyonya sikio lake kwa unyenyekevu, unanyonya sikio kwa utaratibu zaidi ili basi na yeye pia awe na hisia na wewe. Lakini pia baada ya hapo ni muda wa maandalizi. Wanaume siku hizi hamna muda wa kuandaana, ila sasa hivi wengi sana mna muda wa kuwachezea wanawake na kuacha basi wakiwa na hisia zao za kufanya mapenzi ama wakiwa bado wana hamu ya kufanya mapenzi. Utakuta mtu anafanya maandalizi kwa dakika 5, amemaliza kufanya maandalizi yake. Haya, ukifanya maandalizi kwa dakika 5, unadhani mwanamke unaweza akakupa labda hisia zake wewe ili uweze ukamfikisha kileleni? Hapana, hauwezi ukampa hisia zake kwa sababu hizo dakika 5 ambazo unazitumia wewe ndio ule ushikaji wako utakuwa wa pupa, ushikaji wako utakuwa wa haraka, umeshika hapa umeacha, hata sehemu zile ambazo zingine unashika, nyingine unamuumiza mwanamke, hata ufanyi kwa ufanisi ambao unatakiwa. Kwa hiyo Maandalizi yanatakiwa kuchukua muda. Unaweza kufanya maandalizi hata kwa dakika 20 ama nusu saa nzima ikawa kwa ajili ya kuandaana na wanawake zenu. Kumekuwa na baadhi ya wanawake wanalalamika ama kumekuwa na baadhi ya wanawake kuchepuka kwenye ndoa zao ama kuacha mahusiano yao. Kwa nini? Wanakosa muda wa kuandaliwa vizuri na wanaume zao. Unamkuta mwanamke siku amemisi kweli mwanaume wake, anahitaji basi mwanaume wake amege vizuri. Mwanaume anatoka alikotoka, dakika zake 5 ameshafanya maandalizi, dakika 5 tayari ameshapampu mashine yake, yeye ameweza basi kukojoa tayari, shughuli imeishia hapo. Hapana. Wakati umejipanga basi kwenda kufanya mapenzi na mwanamke, hakikisha unatenga muda mzuri wa kumwandaa, hata nusu saa nzima kumwandaa inatosha vizuri sana, ili basi uweze kumridhisha mwanamke wako. Kwa maana sasa hivi kilio kingi cha watu wengi wako kwenye mahusiano, kwenye ndoa, wanaume mnakosa muda wa kuandaa wanawake. Kwa hiyo tengeni muda wa kuandaa wanawake. Lakini pia tukija katika kitu kingine cha ufanyaji wa mapenzi kwa wanaume ambao unatakiwa basi kuboresha vizuri zaidi, tutambue kwamba haimaanishi ukiwa na uume mkubwa basi wewe ndio mwanaume shababi ama lijali unaweza ukamridhisha mwanamke. Hapana. Unaweza ukawa na uume mdogo ukamridhisha mwanamke wako. Unaweza ukawa na uume mkubwa usimridhishe mwanamke wako. Lakini ukifuata hizi njia ambazo nimekwambia ni njia rahisi sana. Sasa jambo lingine ambalo unatakiwa mwanaume kulifanya, cha kwanza, wakati unapampu mashine yako usiwe na pupa. Hapa ndo kwenye matatizo ya wanaume wengi. Tutambue kwamba sio ufanyaji wa mapenzi utumie nguvu, sio vita, wala sio kupampu mashine basi unatakiwa ujikakamue ili mwanamke akuone una nguvu. Hapana, wengine wanaumia ila wanashindwa kusema. Akisema nahisi kama mume wangu mkorofi, anaweza akanipiga ama naogopa kumuuzi mwanaume wangu. Kwa hiyo unapotakiwa kufanya mapenzi ama unapopampu mashine yako katika uke wa mwanamke wako, cha kwanza unatakiwa uende taratibu na jinsi ya kupampu mashine yako. Hata mwanaume pia unaruhusiwa kuzungusha viuno kwa kuchora sifuri. Ni kivipi basi unaweza ukachora sifuri kwa kutumia kiuno? Unaweza ukatumia kiuno chako ama ukatumia uume wako kuchora sifuri wakati unafanya mapenzi na mwanamke wako. Kwa nini? Kumekuwa na watu wengi sana wakiingia chumbani na wanawake zao, yeye anachojua yeye kama anasukuma gurudumu ama anasukuma mzigo mzito ambao unatakiwa kuwa na mbele, papa tayari amemaliza kwa haraka haraka. Hapo mwanamke hauwezi ukamridhisha. Hapo mwanamke hawezi akaenjoy. Hapo mwanamke hawezi akakaa siku aseme ah, nimemisi mume wangu. Hapana. Chora sifuri kwa kutumia kiuno chako ama uume wako. Wakati unatumia uume wako kuchora sifuri kwenye uke wa mwanamke wako, lazima uwe na slow za taratibu taratibu. Sawa, kuna sehemu unahitajika kuongeza spidi kidogo, lakini sio spidi zidi sana kwa mtu yule ambaye labda anafanya mazoezi ama anakimbizwa. Kwa hiyo ukichora sifuri kwa kutumia uume wako itakusaidia wewe kusugua kuta zote za uke. Hata kama ulikuwa na uume mdogo pia unaweza ukasugua, kwa sababu utakuwa mtu ambaye unachora sifuri kwa kuzungusha kwenye laundi zote, labda kwenye kuta za uke, unaweza ukafikia ndani kwa kuzungusha sifuri. Kwa hiyo mnafanya kwa namna hiyo. Lakini pia kitu kingine, kwa wale wote ambao mnafanya mapenzi na wanawake zenu, mara dakika sifuri nguvu zimewaishia, mara dakika sifuri umechoka. Kwa nini? Ili upate nguvu, ili uweze kutumia labda kutumia mwili wako kufanya mapenzi na mwanamke, cha kwanza unatakiwa usilegeze makalio yako. Tutambue kwamba wakati unafanya mapenzi na mwanamke, wewe mwanaume, nguvu zako lazima zitoke kwenye makalio yako. Kama utakuwa uamini kwa nini nguvu zinatakiwa zitoke kwenye makalio yako, mtu yoyote ambaye anainua kitu kizito ama anainua ndoo ya maji, anainua mzigo, ni lazima abane makalio yake ili basi nguvu ziweze kuja. Kwa hiyo kwa nini wanaume wengine mnashindwa kufanya mapenzi na wanawake? Dakika sifuri mmechoka, dakika kadhaa utakuta mtu tayari ameshaishiwa nguvu, kwa sababu wengine mnalegezaga makalio. Ukilegeza makalio hapo, cha kwanza hautomridhisha mwanamke wako, kwa sababu ule uume utakuwa una pampu kwa haraka haraka, lakini ukibana hayo makalio yako itakuwa ni njia rahisi sana kwako wewe kupata nguvu, lakini pia hata kukusaidia katika swala zima la kuwa na pumzi ya yeye kwenye kupampu wako wa mashine, ili basi usichoke. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mmekuwa na matatizo ya kuishiwa nguvu, basi pale ambapo mnafanya mapenzi unakuta pumzi labda imekata, mtu unatulia. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuanza kupampu mashine yako, cha kwanza bana hayo makalio yako. Ukibana makalio yako itakuwa ni njia rahisi sana kwako wewe kwa ajili ya kumridhisha mwanamke wako, kwa sababu nguvu za ufanyaji kazi yoyote ambayo inahitaji utumie nguvu, lazima ubane makalio yako ili uweze Kufanya kazi yako vizuri. Lakini pia jambo lingine, wanaume pendeni kuwasikiliza wanawake pindi mnapokuwa kitandani. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wengine hawana, yani masikio yao yako nje na kile kitendo ambacho wanakifanya. Utakuta mwanamke anasema naumia, lakini mwanaume mwingine hajali. Ndio vile yeye anapampu mashine yake kama anakimbizwa, basi anachojua yeye akishakojoa tayari. Kwa hiyo pendeni kuwasikiliza wanawake. Kuna muda mtu anaumia, kuna muda vile mtu ambavyo unamkuna, unamsugua, anasikia raha. Lakini sasa wewe kwa vile umekosa utaratibu mzuri wa kufanya mapenzi, unaacha. Ukiacha kile kitu mtu anasema ah, huyu naye kwa nini asingeendelea kufanya hivi hivi? Kwa hiyo pendeni kuwasikiliza wanawake. Kuna muda kweli unajitahidi sana kumkuna naye anasikia raha, lakini ukikosa hali ya utulivu itakuwa njia mbaya kwako wewe kumridhisha mwanamke. Na wale wanaume wote ambao wanawake zenu sometimes wanawaambia naumia ama stop kidogo ama tulia kidogo, pendeni kuwasikiliza. Pili, ukimsikiliza yeye atakusaidia hata kama ulikuwa una tatizo basi la kukojoa kwa haraka, unaweza ukaondokana na hilo tatizo kwa sababu yeye anakusubirisha. Na kuna mbinu ambazo za kumsubirisha mwanaume ili aweze basi asikojoe kwa haraka. Hiyo nayo ni njia mojawapo ya kumsubirisha mwanaume. Kwa hiyo pendeni kuwasikiliza wanawake zenu pindi mnapokuwa kitandani. Hii itakuwa ni njia rahisi sana ya kuwaridhisha wanawake zenu. Wanawake wanawapenda, ila kuna muda wanashindwa kuambia kulingana na wanaume jinsi mlivyo, wakali, wakorofi. Kwa hiyo mkiwa kitandani fanyeni hivi vyote ambavyo nimekuelekeza. Kama hujaelewa vizuri, ni cheki WhatsApp, nitakuelekeza njia zote ambazo unatakiwa kuzitumia ama jinsi ya kummega mwanamke kitandani kwa wewe mwanaume ambaye hauna hali ya utulivu, unapapara sana. Mimi naitwa Mish Mapenzi, na hili leo ndo lilikuwa kwa ajili ya wanaume. Kama mwanamke umeangalia hii video, muonyeshe mwanaume wako kwamba baby, nahitaji unikune ama unimege kwa namna hii, itakuwa ni njia tamu sana. Sema mpaka wakati mwingine, bye.